Bana, tukutane kwa Mkapa bana, hatari sana tunapozungumzia mambo ya Betika si mchezo, inabidi uelewe kuhusiana na haya mambo, ni balaa tupu. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa, tupige naye story. Kaka vipi?
Poa vipi kaka?
Safi kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Madawa Jafari.
Unatokea?
Natokea mkoa wa Lindi, wilaya Liwale.
Kutoka Lindi mpaka Dar es Salaam ki VIP, umekuja na ndege ndugu yangu. Kama itoshi pia umepata mapokezi ya ki VIP au ya mapokezi ya ndani na VIP?
Ah, VIP kabisa. VIP kabisa kaka.
Nini kimekufurahisha kuanzia siku ya jana mpaka siku ya leo?
Kuanzia siku ya jana mpaka leo ni mwendo wa burudani kabisa. Yaani burudani ambayo sijawahi kutegemea kama nitakutana nayo katika maisha yangu. Yaani mwendo wa bata kabisa blaza. Yeah.
Jana umelala saa ngapi?
Jana nimelala kama saa 7 hivi. Tulikuwa na pati yetu hapo maeneo fulani hapo. Kula ni hatari sana kaka.
Ni hatari mno. Ukiwa Mtwara, Lindi umesema Mtwara.
Lindi.
Ukiwa Lindi kule unalalaga saa ngapi?
Ah, nikiwaga Lindi waga nalaga saa 3, saa 2. Kutokana na batabata zile waga adimu kidogo.
Wewe ni shabiki wa timu gani na mechi ya leo unaionaje kwa uchambuzi kidogo?
Mi blaza shabiki wa Yanga Africans, na kwa jinsi ninavyoona na matokeo yaliyopita na kikosi changu ninavyokiona, yani leo mapema sana mtu anakaushwa pale.
Hivyo wakati unataka kuweka Bashiri na Betika, ni nini huwa unakizingatia wewe kama gwiji kabisa wa kubeti mpaka unapata nafasi ya kuja ki VIP mjini na maanisha na beti kweli kweli? Ni nini unakizingatia kabla ya kuweka Bashiri?
Kwanza kabisa uwaga naangalia matokeo yaliyopita, ile timu ambayo nataka niibetie.
Okay.
Kwa mfano siku aliyocheza Arsenal na Man City, nilijua kabisa kuwa Arsenal na Man City nilivyowafuatilia kwa nyuma na wote nikajua ni wakali. Niliweka tu sare, niliweka 10,000. Kwa mechi hiyo hiyo moja nilipia kama 32,000 hivi.
Ikapiga shilingi ngapi?
Yeah.
Bana, hii mechi ya leo dabi ya Kariakoo. Matokeo yako ama ubashiri wako kwa yule ambaye anaenda kuweka Bashiri na Betika aweke vipi?
Yani mechi kusema kweli kuna asilimia unaweza kumwamini Yanga kwa kweli. Kutokana na kikosi cha Yanga, lakini hata hivyo wenzetu wa upande wa pili wale Simba nao kidogo kidogo naona kama wamekutana hivi. Kama hapa namuona Leon Ateba pale. Kwa hiyo inabidi sijui tuweke sare, yani ndio tupo kwenye kuchambua na washikaji zangu kama unavyoona hapa. Tunatumia kubeti muda sio mrefu hapa.
Bana, kabeti na Betika.
Beti na Betika.
Neno moja kwa Betika.
Betika bana ndo habari ya mjini.
Huyu mwamba anasema Betika ni habari ya mjini. Betika imemleta Dar es Salaam ki VIP. Mtu sogee kidogo tuzungumze na bingwa mwingine huyu hapa. Bingwa mwingine huyu hapa tupige naye story kwa namna moja ama nyingine. Wewe ndugu vipi?
Safi kama kawa, salama kabisa.
Kama kawa. Natoka jana. Unaitwa nani bingwa kutoka wapi?
Naitwa Joseph Magilumbushi kutoka Simiyu.
Bana kutoka Simiyu bana. Mbona kama umechelewa hivi kuja kupata breakfast?
Ah, tayari nishapata.
Umeshapata breakfast?
Yeah.
Hivi maandalizi haya yaliyofanyika kuanzia jana mpaka leo ya huu mtoko wa kibingwa unajisikiaje? Unaona Betika wamefanya kwa asilimia ngapi mpaka hivi sasa?
Wamefanya kwa asilimia 100, tutajisikia furaha sana. Haya.
Umeenjoy pengine burudani zote, sehemu uliofikia, hoteli yenye hadhi na vitu vyote?
Sana tu.
Tuambie kuhusiana na mechi ya siku ya hivi leo, ndo siku yenyewe, siku imefika. Wewe shabiki wa timu gani na mechi unaionaje?
Mimi shabiki wa Mwananchi. Mechi nayo ni ngumu kwa sababu wapinzani wote wamejipanga.
Utabiri wako na utekaje mkeka wako Betika?
Ule ule tu 3-3 bila.
Yaani unampa Yanga ashinde na goli 3.
Ya.
Una mashaka mkeka unaishi huu? Ni uchukue mkeka huu.
Sina mashaka. Sina mashaka kabisa.
Ni uchukue unatiki huu.
Kweli hakika.
Bwana asante sana bwana, endelea kuenjoy maisha kama kawaida. Bwana tumalizane na bingwa mmoja hapa, kapiga uzi wake wa Napoli. Unaifahamu Napoli bana? Napoli ilikuwa na balaa kipindi hicho. Sasa hivi kina Osimhen wameondoka na wengine. Mambo ni mengi. Ndugu vipi?
I say fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchoma Ali Makota.
Unatokea wapi?
Nikitokea Lindi Nachingwea.
Okay, Nachingwea Lindi.
Yeah.
Lindi kule ndo ametoka nani? Harmonize ametoka wapi?
Kule kwa kina Dennis Mkane.
Dennis Singana katoka kule. Hivi Harmonize ametoka wapi bana Suzuki?
Harmonize Mtwara.
Mtwara, kule kule, Mtwara Lindi, mpatikana kusini humo.
Yeah.
Bana, mapokezi haya mlioyapata kuanzia jana mlipofika tu hapa mjini, burudani zilizopatikana mpaka sasa, nataka uzungumzie kwa uchache, ni mapokezi aina gani na nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Kwa ujumla wake mapokezi ni mazuri. Mapokezi ni mazuri sana, siwezi kupepesa macho. Mapokezi ni mazuri. Kuanzia airport Julius Nyerere pale mpaka tumetoka tumefika hoteli hapa, mizunguko tulizunguka, shughuli tulizofanya kwa ujumla, kwa ujumla wake mapokezi ni mazuri, na yote kwa yote nitoe pongezi kwa Betika.
Okay.
Betika mfanya vizuri sana na sana hayo makubwa yote yanayoendelea ni shughuli ya Betika. Kwa hiyo kwa upande wao tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa sababu wamejaribu kutuheshimisha. Kwa hiyo na sisi pia hatuwezi tukashindwa kuwaheshimisha. Wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana, tunawapongeza na waendelee kupambana ili ikiwezekana hata wengine ambao wamekosa hizi nafasi basi ikiwezekana wazitamani kuzifikia, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye maisha yangu sikuweza kuwaza vitu kama hivyo, kama naweza kuwepo kwenye mazingira kama hayo.
Ulikuwa zako Tulindi kule umetulia, ulikuwa wazi kama utakuja Dar es Salaam maeneo kama haya uenjoy maisha.
Ya, ni kweli. Kwa sababu siku zote nikiwa nafanya bashiri zangu sikuweza kubashiri kwamba nitakuja kushinda tiketi, isipokuwa nilikuwa na bashiri kwa niaba ya kupata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha na familia. Sema tu ndio hivyo ya Mungu mengi, siku imefika nimepigiwa simu na Betika, naambia bwana kutangaza mshindi wa tiketi. Binafsi kwa upande wangu nilifurahi sana.
Hivi Betika, mkeka gani ambao ulishaweka ukapiga hela nyingi sana?
Kuna mkeka nishawahi kuweka, ila zilikuwa mechi nyingi, mechi kama 12 hivi.
Okay.
Na sio jackpot, mkeka tu wa kawaida ambao ulikuwa na mechi 12, na nashukuru kwenye ule mkeka ulikuwa una dau la shilingi 2000. Ila ushindi kama milioni 4 hivi na hela zake na laki sita kama na kitu hivi.
Milioni 4.
Ya milioni 4 laki sita, lakini mwisho wa siku mechi zilicheza 11 ziliscore. Mechi ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa wataka wacheze Ajax na nani sijui wale, ile mechi ilikuja ilivurugika, kulitokea hitilafu kidogo. Kwa hiyo badala pale mechi iliahirishwa, ila nashukuru kwa uwezo wake na kwa mapenzi yake mtu ambaye alisimama kwenye nafasi zile za Bashiri, mwisho wa siku alifanya cash out hela milioni 1,600,000 kwenye akaunti yangu ikaingia.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Bwana, mimi nataka tumalizane na wewe. Wewe unafanya bashiri. Kuna vitu viwili au vitatu. Vitu vitatu mwambie bana mtu anayefanya bashiri asivifanye. Vitu vitatu ambavyo anapaswa kuto kuvifanya wakati anafanya bashiri.
Ndio. Yaani vitu vitatu ambavyo hutakiwi kuvifanya wakati unafanya bashiri.
Ili ushinde mkeka, yani vitu vitatu usivifanye.
Jambo la kwanza kabisa unatakiwa uachane ubize na shughuli zingine unazozifanya. Ina maana uwe bize kwenye mkeka kuangalia, na pia unatakiwa uwe makini kuchagua zile mechi ambazo zinaweza kukupa score. Jambo la pili.
Okay.
Lakini pia jambo la tatu kabisa na la mwisho la kuzingatia ni kuweka dau ambayo inaweza kukupa kiasi kikubwa cha hela. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo kwa haraka haraka unaweza kuzingatia wakati wa kuweka bashiri zako.
Mwanzo unasema stake high, yani weka mzigo mwingi upate mwingi zaidi.
Ni kweli, huwezi kuweka shilingi 500 ukala milioni, japo inatokea, ila kwenye jackpot mara chache sana. Ila mara nyingi mimi ninachoamini kwamba ukiweka dau kubwa sana unaweza ukawa unapata mzigo mkubwa. Unaweza ukaweka mechi zako 4 ukaweka dau lako kubwa, mwisho wa siku ukaja ukapata hela.
Hivi huku Lindi Mtwara mara kama mashabiki wa Yanga ni wengi. Wewe ni wa Yanga pia?
Mimi ni shabiki wa Young Africa.
Unajua sijapata shabiki wa Simba hapa wakati wanapata msosi kabisa. Wananchi kama mnajiamini sana, wao wenyewe ndio mnajua namna ya kufanya bashiri.
Hapana, yani bashiri hizi hapa sio kwamba tu wananchi, yani wote tunajiamini kufanya bashiri.
Okay.
Hata Simba pia wapo ambao wanafanya bashiri, na hapa pia hotelini nadhani sio wote wananchi tupu.
Okay.
Shabiki za Simba hapa wapo, sema wengine wako busy kidogo na mambo ya hapa na pale, ila wapo, ila sio kwa wingi sana, kwa sababu kwenye miongoni mwa mabingwa 20 ambao tuko hapa, ukijaribu kutuangalia inawezekana kwa asilimia karibia 80 ni shabiki za Yanga. Labda ni asilimia 20 sana ambayo unaweza kuwa shabiki za Simba mnyama.
Bwana, kila la heri, tukutane uwanjani au vipi? Bwana, huyu ni bingwa na mabingwa mwasikiliza pia kwa namna moja ama nyingine wakizungumza kuhusiana na mapokezi ya kibingwa ambayo amepokea kutoka Betika. Nyinyi wenyewe si mnaona lakini mazingira ambayo nipo si mnaona lakini eti John Geoffrey Suzuki si wanaona lakini ya mapokezi ya kibingwa. Yaani mapokezi ya kibingwa kabisa na yanaonekana ukitizama kwa mbali kule utakuwa unaona mazingira pia Dar es Salaam. Oh, Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna jam, si maeneo ambayo mabingwa mtoko wa kibingwa wamefika. Maeneo kabisa ya kijanja ya cheki maghorofa ya kutosha kutoka Dar es Salaam. Unatazama pia mazingira yalivyo hapa ni Mwanga Tower, mkabala kabisa na tuliko fikia. Pia hali ya hewa ukitizama, hakuna jua, hakuna dalili ya mvua, kuna kabaridi kidogo hivi kwa upepo, kwa sababu mazingira ambayo tupo juu kwenye hoteli ambayo tumefikia vizuri kabisa, Seychelles Hotel, na hii ni ghorofa ya pili, ghorofa juu kabisa kule ghorofa ya 5 ambapo tumefikia mimi na John Geoffrey Suzuki kule tunakula utawala tu. Bwana, asante. Tuwe na wakati mwema, tutakujuza mengi sana kutokea uwanjani.